Historia imeandikwa kwenye ikulu ya Malawi usiku wa kuamkia juzi Alhamisi, ambapo uongozi wa kikosi cha Yanga mbele ya viongozi wakuu wa mataifa mawili walifanya tukio kubwa la uzinduzi wa jezi zao mpya kwa msimu wa ligi wa mwaka 2023-24. Yanga ilifanya uzinduzi wa jezi zake tatu watakazotumia katika mashindano ya ndani ambazo ni jezi ya nyumbani yenye rangi ya kijani, jezi ya ugenini yenye rangi ya njano na jezi yao pendwa dark blue kama jezi yao ya tatu. Tangu kuzinduliwa kwa jezi hizo zimekuwa gumzo kwenye vijiwe mbalimbali vya michezo, huku sehemu kubwa ya watu wakitoa sifa juu ya ubunifu wake, wakiwemo baadhi ya mashabiki wapinzani wao. Ninakuletea mambo manne ambayo ni maajabu mapya ya jezi mpya ya Yanga. Namba 1, Sheria Ngowi. Tangu msimu wa mwaka 2021-22 Yanga alipomtangaza Sheria Ngowi kuwa mbunifu wao mpya wa jezi, kumekuwa na mapinduzi makubwa katika utengenezaji wa jezi hizo. Na moja wapo ya mambo ambayo amekuwa kivutio kikubwa ni maelezo ya maana ambazo zimefichwa kwenye ubunifu wa michoro ambayo inaonekana kwenye jezi hizo. Kama ilivyo ada, msimu huu zimetolewa. Kawaida msimu huu kutakuwa na jezi tatu: jezi ya kijani ya nyumbani, jezi ya dark blue ya ugenini na jezi ya tatu ya njano. Akianza na maana ya jezi ya kijani, Sheria Ngowi alisema timu ya Yanga ilianzishwa mwaka 1935 ambapo mwaka huu ni rasmi inatimiza miaka 88. Hivyo ukiangalia jezi ya kijani ina maua yenye muundo wa namba 88, hivyo tunawapongeza. Jezi ya njano ambayo ni jezi ya ugenini ina michoro ya brick game na umebeba maana kubwa kuwapongeza timu yetu kwa mafanikio makubwa, hususan ile unbeaten 49, yani ile michezo 49 bila kupoteza. Kuhusiana na jezi yetu pendwa nyeusi yenyewe ukiangalia ina michoro ya muundo wa namba 88 ambao ukitafsiri vizuri ni ina maana ya zile medali 4 tulizoshinda msimu uliopita, na pembeni kuna design kama muundo wa medali. Namba 2, imezinduliwa nje ya nchi kwa mara ya kwanza katika historia ya mauzo na uzinduzi wa jezi za msimu mpya hapa nchini. Jezi za Yanga zimezinduliwa nje ya mipaka ya Tanzania katika hali ambayo haikutarajiwa na wengi. Yanga walizindua jezi zao katika alfa maalumu iliyofanyika kwenye ikulu ya Malawi kufuatia mwaliko ambao waliupata kuelekea maadhimisho ya siku ya uhuru wa Malawi ambayo inaadhimishwa Julai 6 ya kila mwaka. Ikumbuke akiwa nchini Malawi, Yanga alifanikiwa kucheza mchezo mmoja kimataifa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet ambao uliisha kwa matokeo ya suluhu. Namba 3, marais wawili watu wa kwanza kukabidhiwa. Mara tu baada ya kuzinduliwa kwa jezi hizo huko ikulu ya Malawi, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Malawi Dr. Lazarus Chakwera walikuwa wageni wa heshima kwanza kukabidhiwa jezi hizo na kupiga nazo picha. Namba 4, mfumo mpya. Kwa mara ya kwanza katika uuzaji wa jezi hizo, Yanga wamekuja na mfumo mpya wa uuzaji wa jezi kwa kutumia viongozi wa matawi na mawakala ambao walitakiwa kuweka oda kuanzia pisi 120. Mfumo huo ulibuniwa ili kupunguza uchapishaji wa jezi feki, lakini pia kupunguza changamoto ya msongamano wa watu katika upatikanaji wa jezi hizo, mambo ambayo ukiangalia vizuri yamefanikiwa sana, kwani jezi zinapatikana maeneo mengi na kwa urahisi mkubwa tofauti na awali ambapo kulikuwa na vituo vichache na kusababisha watu kutapeliwa.